Aisee, mambo vipi? Karibu kwenye STV, ni kwenye show mpya ambayo kwa sasa ndo tunataka kufungua kipindi rasmi, na siku ya leo tutakuwa na mada tofauti ya zile siku nyingine, kwa sababu ni siku ambayo tunamalizia mwaka. Yani siku hii ya leo ya Jumatatu imesadifiana kabisa na tarehe 31, ambapo usiku huu wa leo tutakaribisha siku ambayo inatarajiwa na kila mtu, siku ambayo ni ya tarehe 1 ama ni ya siku ya juma la kwanza kwenye mwaka 2019. Na siku hii ya leo kwenye show yetu ama kwenye kipindi chetu cha vipaji tuko na msanii hapa ama tuko na Malenga ambaye tutakuwa tukiongea naye pia, na wewe ujue vipi yeye alifika hapo, na wewe kama mwenye unatuangalia, kama una talanta ama una hicho kipaji cha usanii, basi sogelea TV yako ya Shimoni Online TV. Ili kama nilivyokuambia awali, leo niko na msanii hapa na si msanii yule mwimbaji, lakini inasadifiana na uimbaji. Kama vipi, ni msanii wa mashairi ama ni malenga ambaye yuko maeneo ya huku kwetu Shimoni, na kama jina la Shimoni Online TV imekuletea moja kwa moja, imekurudisha kwenye mashina kabisa na kuwatafuta vijana wenye vipaji kama huyu kaka yetu ambaye tuko naye hapa. Aisee, mambo vipi?
Poa sana.
So leo Shimoni Online TV imekutembelea kutaka kukuza kipaji chako zaidi kwenye station yetu ya Shimoni Online TV. Je, unasemaje?
Kiukweli kwanza mimi nasema nashukuru sana kwa sababu sikuwahi tegemea kwamba ipo siku nitakuja na mimi sura yangu ikuje kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo ningesema kwamba shukran kwa sababu ni jambo ambalo si la kawaida kwangu kutokea, kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza.
Aisee, kabla hujajieleza, hebu tuambie majina yako kamili, unatokea wapi na pia unajishughulisha na kitu gani kwa sasa?
Kwa majina kamili naitwa Juma Mohamed Banda, na mimi kwa sasa hivi nakaa hapa Shimoni, ni mkazi wa Shimoni, naweza kusema pia ni mzaliwa wa Shimoni, na kwa sasa hivi mimi bado ni mwanafunzi, kwa hiyo sijajihusisha na jambo lolote lile mtaani, ila bado niko katika harakati za masomo.
Na kuhusu hii issue ya usanii ama tuseme tunaita wanamalenga, ulijishughulisha wakati gani, muda gani, yani uko na kipindi gani kutoka wewe ujikite kwenye tasnia hiyo ya uandikaji na uhaniji wa mashairi?
Kiukweli kuhusu mambo na kutunga mashairi na kuandika na kukariri, hii nilianza nikiwa class 8, nakumbuka hapo ni mwaka 2014 nikiwa Shimoni Primary. Hapo ndipo niligundua talanta yangu hii, na hapo ndo nilianza kuifanyia kazi mpaka sasa hivi.
Na vipi, labda kuna mtu yoyote ambaye alikusukuma kuingia kwenye hiyo talanta yako, ama ni wewe mwenyewe tulijipata moja kwa moja umeingia ndani ya hiyo tasnia?
Kiukweli hakuna mtu mwenye alinisukuma katika talanta hii, bali mimi mwenyewe ndo nilikaa nikafikiria na nikajiona naweza, kwa sababu sana sana nilikuwa tukifanya kila mwisho wa mwaka tunapofunga shule, nilikuwa napenda sana kuperform mbele za umma na kuentertain wenzangu. So nilikuja nikajipata tu napata ile courage kwamba naweza, na kweli nikasema acha nijaribu na nikaweza.
Bwana Juma, labda jina lako la usanii haswa ni unatumia jina gani? Kwa sababu tunakuta kila mwenye malenga hutumia jina lake ambalo ni utambulisho zaidi, kama jina la lakabu. Lako ni gani?
Na hapo mwanzoni kabla sijakuwa maarufu sana nilikuwa nikijiita Malenga Banda, lakini baada ya kupanda chati kidogo ndipo nilikuja nikabadili jina langu na kujiita Malenga Hasobahati.
Kwa nini uchague jina hilo la Malenga Subhana?
Kiukweli nilichagua jina hilo kwa sababu niliketi muda mrefu bila kupata upenyo na kuendelea zaidi kukuza talanta yangu, kwani nilikuwa naona mambo yanafungika sana upande wangu, nami nikaona sina budi kujiita Malenga Hasobahati. Hasa hasa kabisa jina hili nililitunga pale Rais Uhuru Kenyatta alipotua Shimoni Second na nikakosa chance ya kumkariria shairi.
Na je, uliomba hiyo nafasi ukanyimwa ama ulikosa kwa sababu hukuwa umewambia mwalimu mkuu ambaye yuko pale, mwalimu ambaye ilikuwa yuko zamu kwa hiyo siku?
Kiukweli nafasi niliomba tena nikaing'ang'ania sana, lakini kwanza Bwana Matiang'i alikuwa amesema kwamba wanafunzi hawaruhusiwi kabisa kuperform katika tamasha hilo, na hapo basi mimi niliamua kutoenda shule hiyo siku na nikafuatilia mipango yangu kinje ili niweze kuperform nje ya shule, lakini bado pia vile vile haikufua dafu.
Ase, twende break kiasi, tukirudi basi tutazungumza na Bwana Juma zaidi tujue hali gani aliyopitia kwa sasa hivi mpaka pale ambapo yuko. Na kwa muda huu nakusihi mwandani wangu, popote pale unapotuangalia, basi usibanduke. Karibu tena kwa mara Kwa mara ya pili kwa sasa kwenye kipindi hichi cha vipaji. Bwana Juma, kama ulivyotuambia wewe unajiita Malenga So Bahati, hebu kwanza tuchanie mistari miwili mitatu tupungike na sisi kwenye na wale watazamaji kule ambao wanatutazama kwa sasa.
Okay, sasa ni kwa sauti ama ni
Tutolee kwa ile sauti yako kabisa ambayo wewe hutumia ukiwa kazini kwako,
okay, lakini kidogo mtaniwia radhi kwa sababu
japo kama mishororo miwili ama hata kama ni beti moja peke yake,
sasa haina shida, lakini kidogo mtaniwia radhi kwa sababu nimekuwa na tamasha tamasha hapa siku mbili tatu hivi, sauti kidogo imepotea.
hamna shida.
Kwanza naanza salamu, wageni na wasalimu kwa hamu na tabasamu, pokeni zangu salamu. Tumshukuru hakimu kwa ino siku adhimu. Ongera Bwana Rais, karibu kwetu Shimoni.
Right bwana, naona mistari iliyopangwa na ikapangika, mistari yenye vina. Labda wewe awali kabla hujatunga shairi hilo ambapo mtukufu rais alikuwa maeneo ya kule Shimoni, je, wewe ulikuwa umepatiwa fununu yoyote ya kuwa rais atafika maeneo hayo ama ulitunga tu kwa wakati ule?
Kiukweli nilipata hizo fununu ndani ya siku 3, nikaambiwa kwamba rais atakuja Shimoni, na hapo ndipo niliketi na kuandika shairi langu hilo.
Sasa wewe kwenye shughuli zako hizo ambazo za kuandika mashairi, huwa unachukua muda gani labda kuhakikisha kazi yako imepangika na pia kwenye masomo unaendelea vizuri?
Kiukweli mimi hutumia sana sana muda wa usiku ninapokuwa kwangu, kwa sababu huwa nikiwa shule nasema ile ni time ya shule. Kwa hiyo nikipata time kidogo nyumbani natumia hiyo time naandika kama ni beti zangu 3, kama ni 4, ama hata shairi mzima naweza nikamalizia tu kwa hapo.
Na je, ushawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote yale ya matamasha makubwa makubwa kama tuseme upande ule wa Taifa Leo ambapo huwa uko na ukurasa ambao kwa mara nyingi unajishughulisha na vipaji kama hivyo? Ushawahi kushiriki labda?
Kiukweli sijashiriki katika upande huo wa Taifa Leo, lakini tukifuatilia kishule nimeshiriki sana mpaka hata nikafika national level.
Ni kipi umefaidika wakati huo wote ambapo uko kule chuoni ama uko kule shule ya upili ambao umetuambia uko shule ya upili ya Shimoni, labda mwalimu wako wa Kiswahili amekuchukulia juhudi gani kuhakikisha kwamba kipaji chako hakiwezi kupotea? Kwa sababu kama unavyojua mara mingi kabisa ama mara nyingi wenye vipaji hupoteza tu baada ya kumaliza shule ya upili. Kama wewe mwalimu wako amekwambia kitu gani, ama wewe mwenyewe umepanga kitu gani baada ya shule?
Kwa sasa hivi kwa vile bado ningali shule, mwalimu wangu wa Kiswahili amejitolea kabisa na kunishika mkono na kuhakikisha kwamba tumetengeneza grupu ambao tutakuwa tukibezi sana na mambo na mashairi, madrama nini na nini, ili kuhakikisha kipaji kinakuzika. Na vile vile pia nimeamua mwenyewe nikimaliza tu form 4 hivi ndo nitajikita rasmi katika fani hii ya mashairi, kwa sababu naona ni kana kwamba ndio talent yangu.
Labda kuna grupu yoyote ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii ambayo umewahi kujiunga nayo, hususan magrupu yale ya ushairi?
Lipo grupu moja ambalo linajiita Kisima cha Mashairi katika Facebook. Hilo niliwahi kujiunga nalo kwa muda mfupi, alafu kisha nikaja nikatoka baada ya rafiki yangu fulani kunieleza kwamba si vizuri vile, kwa sababu anasema kwamba unaweza ukaandika shairi lako ukalitupa kwa mtandao, kisha mtu mwingine sehemu nyingine akalichukua akaenda kulirekodi na akalifanya kwa la kwake.
Alright, lakini kama ulivyosema kuna hizo changamoto ambazo mnapitia hususan kwenye magroup. Kuna kijana mwingine anajiita sorry, jina limenitoka kidogo, lakini nikimkumbuka nitakwambia. Anatoka maeneo ya hapa Shimoni, lakini yeye anasema kazi yake ameifanya na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ataiba ama atakopi. Uko na shirika lingine linalosimamia haki za wasanii Kenya, linajiita copyright. Labda wewe umefikiriaje kuhakikisha kazi yako inalindwa zaidi, kwa sababu kama ulivyosema kwenye magrupu kuna mtu anaweza kuiba ama kutumia kazi yako isivyopaswa. Je, wewe umejiandaa vipi na hilo?
Kweli kwa sasa sijajiandaa kwa sababu hata sikuwa na ufafanuzi wowote kuhusiana na hilo shirika, lakini kama basi itakuwepo, ningependa hata mimi kujiunga ili nihakikishe kazi zangu zitakuwa safe zaidi.
Sawa sawa, labda uko na malengo gani ya mbeleni?
Malengo ya mbeleni, mimi sifikiri.
Talent yangu na kuhakikisha kwamba nitaendelea vile vile kuhamasisha jamii katika maisha sasa vile tunavyoenda.
Right, labda ukipata nafasi kwa sasa kuongea na waziri wa utamaduni na vipaji na michezo, ni kipi utamwambia kama wewe kijana mwenye talanta ama mwenye kipaji ambacho mwenyewe unaadhimia kipaji hicho hapo mbeleni kitakusaidia zaidi?
Kwa sasa pengine nikakutana hivi ana kwa ana na waziri wa michezo ama tamaduni kama hizi, mimi ningependa kumweleza kwamba ajitahidi vilivyo ili aweze kufika mashinani na kutafuta vile vipaji vilivyojificha, kwa sababu tuko tu vijana wengi wenye vipaji kama hivi, lakini kiukweli tunakosa nguvu ya kutusaidia na kutufikisha pale tunapotaka, kwa sababu hawafiki wale wakuu na kuja kuchunguza na kujua ni nani anaweza kufanya kitu kama hiki.
Sasa tunaenda kwa break fupi ama tunaenda kwa mapumziko mafupi. Tukirudi tutamalizia kwa yale machache ambayo tulionayo, na pia we mtazamaji usisahau kusubscribe channel yetu ili tuikuze Shimoni. This is the pride of Shimoni.
Bandanaja chonde chonde oni nene alo moyoni, nakonda mfano mende mafanikio sioni, sijanena mnipende o kwa makini sikizeni. Kipaji changu jamani kinaozea nyumbani, nipo kwenye njia panda o sijui wapi. Bandanaja chonde chonde o ni nene alo moyoni, nakonda mfano mende mafanikio sioni, sijanena mnipende o kwa makini sikizeni. Kipaji changu jamani kinaozea nyumbani. Mola aliniruzuku o kipaji najisifia, lijenga nyingi shauku ila zote mefifia, nyoyo zimejaa chuku o nani wa kusaidia. Kipaji changu jamani kinaozea nyumbani. Maswahiba linambia o banda nenda redioni, wengine lisema pia eti nanzie shuleni, wengine liwasikia o nende kwa televisheni. Kipaji changu jamani kinaozea nyumbani.
Swadakta Bwana Banda, mistari yako bwana anatisha, lugha ya Kiswahili iliyoboreshwa zaidi, na ni lugha ambayo tunafaa pia tuikuze, si kwa usanii tu, bali pia popote pale tunapoenda tuwe wajumbe ama tuwe wawakilishi wa lugha yetu ya Kiswahili, hususan kwenye bara hili la Afrika Mashariki na Kati. Kama nilivyokuambia, tukirudi sasa tunaenda moja kwa moja kwenye mada kuu ya mwisho kabisa ama kwenye awamu ya mwisho. Bwana Banda, hebu tuambie ni wakati mgumu gani ambao unapitia zaidi hususan kwenye kipaji chako hichi ama kwenye safari yako hii ya usanii?
Hebu fafanua.
Ninauliza labda kuna challenge zozote zile ambazo unapitia kwa wakati wote wa utunzi ama na baada pia ya utunzi,
Kiukweli challenge katika utunzi lazima ziwepo, kwa sababu hakuna mtu aliye kamili na wala hakuna mwenye kufanya kitu chake na akakipatia 100% yeye mwenyewe kwamba hiki kiko kamili. So kiupande wangu mimi challenges ni nyingi, kwa sababu pindi ninapoandika kazi yangu na pale inapokamilika, huwa nataka japo mtu akuipitia na kunihakikishia kwamba hapa uko sawa na hapa umekosea. Sasa hapo ndipo wakati mgumu unapokuja, kwa sababu huwa nakosa mtu wa kupitia kazi yangu, hali inapelekea kuipitia mimi mwenyewe na kuhakikisha mimi mwenyewe kwamba nipo sawa.
na labda umeshawahi kupanga kazi yako na ukasema hapo mbeleni itakuwa na malengo ya kutoa kitabu, ama je, una kitabu ambacho ushawahi kutoa cha ushairi?
Kiukweli kitabu sijawahi kutoa, ila mashairi ninayo mengi ambayo nina uwezo wa kutoa vitabu hata zaidi ya viwili.
Labda ushawahi kumpa mwalimu wako wa Kiswahili kuangalia kazi yako ambayo unaifanya?
Nimeshawahi kufanya hivyo tena sana tu, hata kwa mtu mwingine wa nje mbali na mwalimu wangu ambaye kidogo naweza kusema kanizidi ujuzi kidogo.
I say, kwa leo ni hapa ndo tunafika mwisho, lakini niko na maswali ya uzushi uzushi kiasi cha haja. Sijui wewe utachukuliaje, utajibu ama tuache tu maswala. Labda Mazingira haya ya usanii, mara nyingi wasanii ama wenye vipaji humalizwa sana na wanadada ama warembo. Kwa upande wako wewe unalichukulia jambo hilo? Je, uko na bibi ama girlfriend kama tunavyoita kawaida, eh? Ama umepitia mikosi gani kuhusu hao warembo mpaka kwenye kazi yako ukaona kidogo kazi yako imeyumba kiasi cha haja?
Kiukweli katika swala la wanawake ama warembo, mimi hilo sioni kama kwangu ni changamoto, kwa sababu kila kitu itategemea na vile wewe mwenyewe utakavyokibeba. Na basi kama utajiachia hivi, warembo ni ukweli watakufuata wengi, kwa sababu wengi wao sana huwaga wanapenda kuathiriwa sana na wenye vipaji kama hivi. So ukijiachia sana, nao pia watapata upenyo wa kukukaribia sana. Lakini pale unapokuwa katika mstari sambamba na kujua kwamba mimi nafanya hiki kwa manufaa yangu mwenyewe, basi pia na imani kwamba utaweza kujijenga hata kuweka mipaka kati yako na mwanadada fulani. Ila katika swala la uhusiano, kiukweli hakuna mwanamume ambaye hawezi kosa uhusiano. Mimi nipo katika uhusiano, ninaye ninayempenda na nina imani vile vile pia yeye mahali alipo ananipenda sana.
Je, ushawahi kumwandikia mishororo mitamu kabisa ya kumliwaza kuwa naye mwenyewe, basi mimi nimefika, yani baridi kabisa?
Yaani katika jambo ambalo ufanyaga hivyo mimi kila usiku ninapolala na asubuhi ninapoamka lazima nimwandikie japo beti moja au mbili yule ninayempenda ili kumuonyesha kwamba anaishi moyoni mwangu.
Alright, tutataka kusikia hapo kwa sababu nataka sauti yako iwe ni chachu ya wengine kuja na shairi hilo ambalo hulitumia sana kumliwaza mwingine. Nitataka uliimbe wakati tunafungia show yetu hii ya siku ya leo Jumatatu. Na labda swali la mwisho kabisa, ningekupea hii nafasi ya kuwaeleza Wakenya popote pale walipo na vijana wengine wa eneo hili letu la Shimoni ama Pongwe Kikoneni, kata kubwa ya eneo hili. Je, ni lipi ungeliwaambia vijana wenzako wenye kipaji kama wewe, ambapo wako kwenye giza kama wewe, ambapo unaona unapitia changamoto kama hizo?
Ndugu zangu na madada zangu, ningependa kueleza ya kwamba wewe mwenye na kipaji basi usijifiche na kusema kwamba hapa mahali mimi nipo hakuna mwenye anaweza kusikia sauti yangu na kusikia kilio changu. No, we zidi tu kupambana na ujikaze katika kazi yako unaifanya, kwa sababu hakuna mwenye atapenda kazi isipokuwa mwandishi wa kazi ile basi awe mzuri. Unapotia bidii katika kazi yako, mwingine popote akisikia ni lazima atatamani zaidi kukuona na kusikia kutoka moyoni mwako kile unachokizungumza. Kwa hiyo dadangu ama kaka yangu, usikate tamaa, endelea sana katika utunzi wako, endelea sana katika ushairi wako, na naamini ipo siku Mungu atasikia kilio chako.
Kama vipi, hii ni Shimoni Online TV, popote pale unapotutegea wewe mtazamaji, basi usisite ku like na kusubscribe chaneli yetu ili upate mazuri zaidi. Kwani wakati huu niko na Bwana Banda, wakati mwingine nitakuwa kwako na wewe mtazamaji, popote pale ulipo, hususan kijana mlengwa mwenye talent, popote pale unapotutegea usisite kututafuta pale unapopata nafasi ama ulipo ukiwa na kazi yako yoyote ile, nasi Shimoni Online TV hatutakuwa na shauku yoyote ya kukufanyia malengo yako unayotaka. Hadi wakati mwingine tena, na kuacha na Bwana Banda akuachia mistari kabisa yaliyoandikwa na yakaandikika, yaliyoenda shule kabisa kabisa, na Uswahili uliojaa nahau na shidi zote zile.
Penzi la misukosuko ndilo penzi la kudumu, kwa mwengine sina soko, penzi ni kwako hamumu. Limekukumba sumbuko, bebi usijilaumu. Banda natoa tamko, Esha ndiwe wangu sumu. Ndiwe sumu ya mapenzi, umenishika kishenzi, hata nijawe simanzi, ila kwako na barizi. Banda sinaga wazazi, Esha naomba malezi, nipe malezi matamu, nisahau nazo zama. Nisahau nazo zama, nilokosa tabasamu, kwa kukosa wangu mama. Nipe malezi matamu, nisahau nazo zama, nilokosa tabasamu, kwa kukosa wangu mama.
Niache nikanywa sumu nife kifo cha kinyama, ikibidi unichumu, ilo ni ombi nasema. Shukran.
Right, hapo tumefika mwisho na tumekamilisha kabisa kwenye siku hii ya Jumatatu ama siku ya matatu kama vile Waswahili wanavyosema, au sio? Hadi mara nyingine tena na wasaa kama huu ama wasaa uliosadifiana na huu, na tutakuwa na mwingine, si huyu tu, ama ikibidi hata huyu akisema basi nataka kurudi, atarudi, najua mapya yako. So makinika nasi mpaka mara nyingine tena na siku kama ya leo.